Ndugu zangu wapendwa, karibuni kwenye tafakari yetu ya kipindi cha Kwaresma, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2023, juma la kwanza la Kwaresma. Masomo yetu ya leo yanatoka kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 18 aya 21 hadi 28 na Injili takatifu ya Mathayo sura ya 5 aya 20 hadi 26. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amuonaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ikileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amin nakwambia, hutoki humo kamwe hata uishi kulipa senti ya mwisho. Neno la Bwana. Wapendwa wa Mungu, tunaalikwa tutafakari juu ya huruma ya Mungu kwetu sisi wanadamu. Nabii Ezekieli anatukumbusha kuyaacha yale yasiyompendeza Mungu na kumgeukia yeye kwa kuyashika yale yatupasayo kufanya. Huruma ya Mungu ipo kwa watakaomfuata na kuachana na matendo mabaya. Ndiyo maana Nabii Ezekieli anasema, kama mtu mwovu akiachana na dhambi zake zote alizotenda, kama akishika kanuni zangu zote za haki na sawa, hakika ataishi hatakufa. Rejea Ezekieli sura ya 18 aya 21. Matendo yetu maovu ni chukizo mbele za Mungu na hututenga na Mungu. Je, twapata faida gani tunapoyakumbatia maisha ya zamani kwa uovu? Je, ni mzazi yupi afurahiaye kifo cha mwanaye mwovu, aidha kwa kosa la kuiba, uasherati na yote yaliyo kinyume na jamii? Kama wazazi wa ulimwengu huu hawawezi furahia jambo hilo, itakuwaje kwa Baba yetu wa mbinguni ambaye ndiyo chimbuko la huruma yote? Je, mimi Bwana Mungu Mwenyezi nafurahia kufa kwake mtu mwovu? La hasha! Mimi napenda aache njia zake mbaya apate kuishi. Rejea kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 18 aya 23. Ndiyo maana katika ujumbe wa Kwaresma tunaalikwa kufanya toba ya kweli, kuuvua utu wa zamani na kuuvaa utu mpya, yaani kuyaacha yale ya zamani ambayo hayampendezi Mungu. Ndugu zangu, maisha yetu yamegubikwa na tamaa za kidunia ambazo haziwezi kutupatia furaha daima. Mungu anatuita atuokoe huko, atutoe kwenye vionjo vya ulimwengu huu vinavyotutenga naye, kama alivyomwambia Abrahamu, ondoka katika nchi yako, achana na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayokuonesha. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza. Wapendwa ndugu zangu, Mungu daima ni mwaminifu kwetu.
Na ana huruma kwetu sisi tumchao, kwani kwa huruma yake katuzawadia imani inayotufanya tutende mema na zaidi kumtumainia yeye. Wakati mwingine mwenendo wa maisha yetu ya kila siku kwa kujishughulisha na shughuli za kila siku zaweza kutufanya tutende uovu, aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Daima tunakumbwa na misukosuko mingi katika shughuli zetu, lakini daima yatupasa kuweka tumaini kwa Mungu, kwani yeye ndiyo kimbilio letu sisi wanawake. Mungu anatualika na kutukumbusha kuwa matendo mema hufanywa kusahauliwa kwa maovu yote, kama tutakubali kuyabadili yaliyo maovu na kuenenda na mazuri. Katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kufanya yaliyo mema zaidi, kufunga, kusali na kufanya matendo ya huruma. Tuache utu wa zamani na sasa tuwe na utu wema wa kutenda kadiri ya matakwa ya Mwenyezi Mungu. Sehemu ya Injili ya leo ni mwendelezo wa mafundisho ya Yesu mlimani, yaani hotuba ya mlimani, ambayo anaitoa Yesu Kristo mwenyewe kutufundisha na kutukaribisha kwenye ufalme wa mbinguni. Anatangulia kwa kusema, wema wenu usipozidi ule wa walimu wa sheria na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, Yesu anatufundisha kuwa wema wetu uwe ni kwa kila mmoja wetu, kwani anastahili machoni pa Mungu, na wanaotukosea, huo ndio wema ambao haufungamani wala kujikita kwenye sheria kandamizi. Je, twapata faida gani tusipowasamehe wale waliotukosea? Na je, itakuwaje na wao wasipotusamehe na sisi tutakapowakosea? Yesu kaweka amri kuu ya mapendo ya kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kumpenda jirani kama nafsi yako. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 22 aya 34 hadi ya 40. Amri hii ya mapendo inatukusanya sote na kutukaribisha kwa Mungu, kwani sheria zote hukamilishwa na sheria hii. Ndugu zangu wapendwa, Yesu anatufundisha kuwa kuna faida gani ya kumtolea Mungu sadaka ingali kuwa hatuna upendo kwa ndugu na jamaa wanaotuzunguka? Sadaka yetu kwa Mungu ni ile itolewayo pasipokuwa na kinyongo wala hila yoyote, ni ile itolewayo kwa unyoofu wa moyo na ni ile yenye tumaini la wokovu wetu. Ikiwa twaweza kupatana sisi kwa sisi, kwa hakika Mungu wetu atatupokea kwa mapendo makubwa na furaha. Zaidi, toba hutupatanisha na Mungu. Mungu anatuita tuwe wakamilifu kama yeye mwenyewe alivyo mkamilifu. Basi muwe wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 48. Hukumu ya Mungu ni kali, naye huwahukumu wote wasio haki na wasiosikiliza neno la Mungu. Sasa wapendwa, kurudi kwa Mungu ndiyo njia sahihi kwetu na kutuweza kufanya hivyo kwa kuzingatia dhambi na kuziacha. Katika siku hii ya leo tunatafakarishwa juu ya huruma ya Mungu, huruma isiyo na mipaka, huruma inayowapokea wote wanaorudi kwa Baba. Ndiyo huruma ya mfano wa baba mwenye huruma aliyemsamehe mwanaye aliyetapanya mali zake na makahaba. Rejea Injili ya Luka sura ya 15 aya 11 hadi ya 32. Ni mfano wa huruma ya Mungu. Huruma hii ya Mungu hatuwezi kuipata kwa kuendelea kukaa mbali na nyumbani, yaani karibu na Mungu. Mtoto yule mpotevu baada ya kugundua kuwa kakosea, akasema moyoni mwake, Nitarudi kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosea Mungu na nimekukosea wewe pia. Sistahili kuitwa mwanao tena. Nifanye kama mmoja wa wafanyakazi wako. Rejea Injili ya Luka sura ya 15 aya 18 hadi 19. Huku ndiko kuitafuta huruma ya Mungu, yaani kurudi kwake na kuomba msamaha kwa yale yasiyompendeza Mungu. Mioyo yetu iwe na majuto kwa yale maovu, na sasa turudi kwake. Lakini mtu mwovu akiachana na uovu afanyao, akatenda mambo yaliyo haki na sawa, huyo atayaokoa maisha yake. Wapendwa, Kwaresma ni kipindi ambacho tunaalikwa tugeuze mienendo yetu na kufanya maisha yetu yamwelekee Mungu zaidi. Tunapotafakari fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukombozi wa mwanadamu unakamilika kwa ufufuko wa Kristo ambaye anatulipia dhambi zetu msalabani kwa sadaka ya kifo chake. Ndugu zangu, ni wajibu wetu sasa kutunza tunu hii ya wokovu kwa njia ya Kristo Yesu. Ili haya yote yaweze kutimia, ni wajibu wetu sisi sote kujibidiisha kutenda kadiri ya mapenzi ya Mungu, kujinyenyekeza kwake kwa toba ya kweli. Tumuombe Mungu kwa huruma yake kupitia sakramenti ya kitubio atusamehe makosa yetu, hasa pale tunaposhindwa kutimiza vema mapenzi yake, na aturudishie utu wa kuwa tena watoto wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa na Frater Innocent Michael Bomvie wa shirika la mapadri wa jamii ya maisha ya kitume ya kazi ya Roho Mtakatifu ALCP OSS.